And also the setting up of the various organs that are established in the party constitution. I have also been privileged to be part of the team that put together the manifesto of our party. And in all those things that I have cited, I am also very aware that our party stands for the unity of our country. And therefore, as this transition takes place, I want to assure you my unwavering loyalty to the ideals for which our party stands for. I will work with all the organs established under our party constitution for the good and for the better and optimal performance of our party as expected of us by the people of Kenya. I will lead a very consultative engagement, and of course, we will all take direction and leadership from our party leader, who is the vision carrier of our administration and who right now is in the steering of our party even as we march into the future. The last thing that I want to say is that even as we look at building unity in the party and unity in our nation, I want to communicate or assure that a united country, the unity of Kenya, is not a threat to the segments that constitute Kenya. We need to understand that the unity of Kenya is not inimical. It doesn't work counter to the interests of the segments that constitute Kenya. What it does is to make the segments that constitute Kenya stronger and more viable. And therefore, I know there is a multiplicity of ideals, ideas, interests, aspirations, but those ideas of the various segments which constitute our party must converge so that we pursue the broader ideas that our party believes in. And that is how we will build a strong country, a united country, unify our people, create nationhood, and create the viability of our republic, because without our unity, our republic will not be viable. We will be doing small things all the time because of our thoughts, our interests, our values are not aggregated together. So I'm a firm believer of the unity of Kenya, the indivisibility of Kenya, the oneness of Kenya, and we start that by pursuing these ideals in our party, within our party, so that whatever views that party members have, sections of our parties, including persons with disabilities, young people, the older members of society, different religious, ethnic, or whatever other shades that we have, let us remember all the subnational interests must always converge and meet at the table of our country as a whole. So I wish you well, and I look forward to work with you, and I look forward to spending more time here. I have been coming here, of course, with the permission of the party leadership, but in a discreet manner for two reasons. Why I've been coming here at least once every 2 weeks for an hour or so is because I was the interior minister and I needed to know that this place is secure because the head of state is our party leader and he uses this facility, isn't it? And therefore I needed to check from time to time that this facility is secure for the commander-in-chief. Number two, I used to come here because I Until now, and I'm still consulting with the chair and the SG and the other leaders of the party. Party of I hand over to the next chief agent. So I will be advised by the party how we go about that. Of our presidential candidate. And just like the IEBC, that office must continue, the chief agent's office must continue to exist until another one comes in for the next election cycle. So I used to come here as the chief agent of the files. Our liaison with the Registrar of Political Parties is still okay, but only in that limited sense of being a chief agent. Of course, there wasn't much work after the Supreme Court determined the validity of the election, but it is good manners and good practice that the party's presidential chief agent must hover around until another one is appointed. And going forward, we shall discuss that. So I've been asked just to give a short summary in Swahili for the sake of our members who are out there. Nataka nishukuru kwa sababu siku ya leo ni siku muhimu sana katika chama chetu cha UDA. Miezi michache imepita, wiki chache zilizopita kumekuwa na mabadiliko katika ofisi ya naibu wa rais, na kulingana na katiba ya nchi yetu na shughuli ambazo zimefanywa na bunge la kitaifa, bunge la seneti na mahakama zetu, utaratibu ambao umefuatiliwa umeleta mabadiliko katika ofisi ya naibu wa rais. Nataka nishukuru chama chetu cha UDA vile vile kwa kuharakisha mabadiliko ambayo itawezesha chama kuendelea, kusikuwe na mwanya katika taratibu na uongozi wa chama. Nimechukua nafasi hii kwa unyenyekevu na nimeahidi ya kwamba nitafanya kazi na vyombo vyote na vitengo vyote vya chama chetu, kwanza nikiwa mwanachama, kwa sababu sisi zote ni wanachama wa UDA, na mimi nitaendelea kuwa mwanachama mwaminifu wa chama chetu cha UDA. Ya pili, nitafanya kazi mpya ambayo nimepatiwa kwa heshima kubwa na chama chetu, kumsaidia kiongozi wa chama chetu katika kuendesha masuala ya chama chetu, na nitakuwa mara kwa mara nikifanya kazi kupitia ushauri wenu kama baraza kuu la chama na vitengo vingine ambavyo chama chetu kimeanzisha kulingana na katiba ya chama na vile vile wanachama wetu ambao wako katika sehemu zote za nchi ya Kenya. Vile vile ningetaka niseme ya kwamba chama chetu lazima tukitie nguvu, lazima tukiwezeshe. Kuna masuala ambayo bado lazima tuyaendeleze, ikiwemo jambo la kusajili wanachama. We need to register more members, and therefore I'm going to be part of the drive that is ongoing and try to put our minds together with the party officials, the party leader, so that we can increase our numbers, the membership numbers. That registration of members is a very important thing that we must continue with. The second exercise is, of course, the elections, the grassroots elections that have been going on. We will again, under the leadership of our party leader and consultations with the party organs, make sure that we proceed with that process of completing grassroots party elections. Tukimalizia ni kusema ya kwamba mimi vile vile ninaamini ya kwamba chama kiko na nafasi nzuri katika kuimarisha demokrasia katika taifa letu la Kenya. Na chama kulingana na katiba yetu Ndio kinaleta serikali. Serikali zinaletwa na chama. Chama ambacho kinashinda uchaguzi ndicho kinaleta rais, mawaziri na vyombo vingine na vitengo vingine vya serikali ya kitaifa. Kwa hivyo chama chetu ni chombo muhimu cha demokrasia, na mimi nitashirikiana na wanachama wetu na maofisa wa chama na mkuu ama kiongozi wa chama chetu kuhakikisha kwamba tumeimarisha chama chetu, kukitia nguvu ili kiweze kudumu kwa miaka mingi itakayokuja. Kwa hayo mengi, nawashukuru sana. It is an honor and privilege for me to assume this office today. And I don't know what is the next thing, Chair. I stand to be guided so that I can now, you can tell me what next. Thank you very much and God bless you.
Thank you so much, Your Excellency, the Deputy President and the Deputy Party Leader. We are very happy to have you in office, and we believe with your able leadership, this party will move to the next level. I'm just informed by our treasurer that going forward, starting end of this month, Your Excellency, you'll be expected to pay your monthly subscription to the party. Now that you're the deputy party leader, so he'll be communicating to you officially on what is expected of you as the deputy party leader, because that's what we do when we are in these offices. That's different. That's different. That's different. And then, Your Excellency, I'll now request that you accept to have a photo session, I think right here, with the NEC members. But before we do that, so that after the session, we can allow His Excellency to leave. If you can have one of us lead us in a word of prayer, we can all be upstanding, and we get one of us leading us in a word of prayer. Yes, Mheshimiwa Women Rep from Turkana, please lead us in a word of prayer. Please. Okay.
Okay, tuombe. Baba Mungu mtakatifu uishie milele, tunasema ni asante kwa sababu ya adhuhuri hii. Baba, tumeshukuru sana kama officials wa NEC wa UDA, tangu wakati tulianza tulikuita, umekuwa pamoja nasi wakati tulianza hadi tamati. Mungu wetu, tumeshukuru kwa kumleta naibu wa rais wetu mpendwa ambaye amefika mahali hapa, amechukua kwa udogo wake sana hii nafasi yenye tumempea kama deputy party leader. Na Mungu, tunaomba yote yenye amecommit hapa kwamba umwezeshe ili sisi kama party tuweze kwenda mbele. Sisi wote hapa tukiwa wanasiasa, tukiwa NEC members, future yetu iko kwa hii chama, Mungu wetu. Kwa hivyo Baba, tunaomba uweze kutuimarisha kabisa, uweze kutusimamisha. Baba, uweze kutuepusha na maovu yote, uweze kutuepusha na vita visivyofaa, uwape hekima na maarifa ili waweze kutupeleka level ingine. Wakumbuke kwamba kuna Mkenya kule chini mwenye anawategemea wao. Baba, tunaomba uweze kuwalinda na hata kuwaelekeza. Pia tutakapotawanyika mahali hapa, neema yako iweze kuandamana nasi endapo. Tunaomba yote kupitia jina la Yesu aliye Bwana mwombezi wetu. Amen.
Thank you very much. I will now have a photo session, a quick one.